Okay, tunaendelea na hadithi yetu ya feminine jamani. Ukitaka mimi nilete hadithi kila siku, naomba viewers wafike 150 tu. Wakifika 150 best, mimi hadithi naileta inayofuata. Ndio habari ya mjini. Subscribe tafadhali, share na kwa wengine. Hadithi ni nzuri sana ya feminine. Basi tunaendelea. Malaika akabaki chini ya himaya yangu, bibi akawa anamtembelea kila mwaka, kwa mwaka mara moja, na Malaika akawa anapanda kule juu. Malaika was very smart but very shy, kwa sababu inategemea na shule aliyosoma baada ya kutoka Manzese. Basi wakafika, akaanza form 4 akapata division 1. Malaika alikuwa anasoma international school. Form 6 akamaliza akapata division 1. Wakiwa form 5, form 6, Malaika alikuwa na marafiki zake watano. Katika hao marafiki zake yani watano na yeye, alikuwa na marafiki zake watano pamoja na yeye. So wakawa wanakuja pale nyumbani, wameshapazoea anti star, anti star, anti MoneyStar, anti MoneyStar hivyo. So tuliandaa darasa la feminine wakati wakiwa form 5. Kwa hiyo akawa involve marafiki zake hao watano, wakawa wanakuja pamoja na wazazi wao wanajifunza kuhusu feminine, urembo, jinsi ya kuoga, usafi wa mwanamke, usafi wa kila kitu, usafi wa nywele mpaka unyayo, kuoga, upake nini, upake hivi, mwanamume akitongoza ukatae kwa sababu una malengo yako. Tukawa tunawajengea malengo wakiwa form 5, unataka kusoma nini. Kwa hiyo katika kundi la marafiki zake watano walikuwa very smart, very smart. Yaani ni watu ambao form 4 walipata division 1, wakaendelea kufanya Cambridge International School form 5, ambayo wakimaliza walikuwa na malengo ya kwenda kufanya kazi, kusoma nje, wote watano. Na wote walikuwa ni Watanzania. Na Malaika babake alimwahidi kwamba akimaliza form 6 atamchukua mpeleke kusoma kule Uingereza alipo. Katika hao marafiki watano, naanza kuchomoa mmoja mmoja ni kuhadisia sasa. Hapo ndo story inapoanza. Ukae kwa makini, kwa kutulia, unielewe. Sina maana mbaya, naelezea kuhusu hadithi ya feminine, wanawake feminine wenye malengo walivyotoboa hapa Bongo. So unashangaa shangaa tunadanganywa hapo. Oh. Naomba viewers 150. Ehe, ukifika tunaendelea. Marafiki ni watano. Malaika tunamweka pembeni. Katika hao marafiki watano kulikuwa kuna rafiki yake mmoja. Malaika alikuwa very shy, very shy, very introvert. Yaani yeye alikuwa anapenda sana hesabu. Lakini kuna rafiki yake mwingine anaitwa Aziza. Jamani Aziza. Oh Lord. Aziza was more like extrovert and more like choleric. Aziza anaweza akakujia na habari hapa. Utasema jamani mimi nakufa, Mungu nichukue. Habari ni ya uongo, lakini atakavyoibadilisha utasema mama huyo afanye marketing. Kwa hiyo wakiwa pale, yani navua lea, navua guide, wakati mwingine nafanya sleepovers. Unajua shule watoto wa shule za international jamani. Ehe. Wafanya sleepovers, wanalala kwangu nini na nini. Yani Malaika was a, nani Aziza was a leader. Anawadanganya wenzake nakwambia, nimetongozwa na nani? Basi tukamaliza hapa, tukaenda hapa. Yani uongo, hamna uongo, yani hamna chochote. But Aziza na Malaika were very smart. Walipata division 1. Zile 1 zile za kuongoza zile za Cambridge nakwambia, si za kwenu za Nectar. Basi wamaliza form 6, kila mtu akaondoka. Nani wazazi wa Aziza wakafariki. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwenda kusoma nje. Ikabidi asome hapa hapa wapi? Vyuo vyetu vya UDSM, kuna kina FM, kuna kina nani hivyo TIA, you know. Sasa Aziza alikuwa ananipenda sana. Anasema MoneyStar, you're more like me but you're very introvert. Yani wewe uko kama mimi lakini uko kama Malaika. Yani mimi nimebeba characteristic ya Malaika kwa sababu mimi sio mtu outspoken. Yani mimi ni introvert lakini ni extrovert. Ukinipa kitu cha kusema nitasema behind the scene, lakini siwezi kusema in front of watu wengi, no. But Aziza was choleric. Sasa ma choleric ni ma extrovert, ni wale ambao unaweza kaita MC, unaweza yani wao ni outspoken. Jamani, Aziza alikuwa anaishi Magomeni. Kwa hiyo alijuana na Malaika akiwa anaishi Manzese. Sasa Magomeni na Manzese sio mbali. Sasa kule Magomeni nakwambia alikuwa anadanganya watu sawa na Kiingereza chake, nakwambia watu wanamuona wa akarudi sasa baada ya kumaliza form 6, na ananiambia, Auntie MoneyStars, ninaomba unipe darasa la mwisho la feminine. Kuna kitu kizito naenda kumpiga mtu. Sasa hivi unaweza kusema kitu kizito, kuna kitu naenda kukichukua cha maana. Yaani mpaka unaogopa, unasema mtoto jamani. Sasa wazazi wake walifariki, akawa anaishi na dada zake na kakake huko Magomeni.
Basi nikawa naendelea kumrudia tena ile darasa. Sasa shamaliza, anaenda chuo. Kwa hiyo angalau unaweka safety kwamba usipate mimba au ufikie malengo yako. Sasa yeye alikuwa na malengo marefu, yeye alikuwa na malengo ya kwenda kukaa nje, wazazi wamefariki. Sasa atatokaje? Kashakata passport, yaani alikuwa very smart. Hela sasa hamna. Akaniambia, auntie, mimi sio bikra. Nimemaliza form 6. Nimesoma, naenda kusoma chuo hapa UDSM. Lakini nakuhakikishia nikimaliza, kwanza nitamaliza with distinction, alafu sitafanya kazi Tanzania, nataka nikafanye kazi kwa kina Malaika au nikafanye kazi nje. Tanzania wananichelewesha. Yaani sasa unasema Mungu, huyu mtoto huyu jamani atakuja kuangukia pua. Basi kule chuo nakwambia. Hivi ushawahi kusikia wanafunzi wa chuo wanagonga magari? Aziza alikuwa ni mmoja. Afu Aziza alikuwa mzuri, ana mashepu kama Beyonce. Lakini mguu wake fito. Na yale macho yake nakwambia. Jamani dada alikuwa ni mzuri. Alikuwa hajasahau feminine. Alikuwa anapanga magari huko chuo, maprofesa walikuwa wanampenda. Jamani, mimi nilikuwa naitwa kusolve case. Kuna kesi hiyo walipigana huko chuo, wanafunzi kupigana kama walivyopigana juzi juzi kwa Mwijaku. Mimi ndo kesi za Aziza naenda kusolve mimi. Aziza, tulia mwanangu, tulia, utaniaibisha jamani, umalize tupate ile distinction. Sasa akana nichukulia mimi kama mzazi wake. Siku nyingine analala kwao, analala kwetu kwa Upanga. Dada zake wanakuja sema sisi tunakuamini auntie, huyu ana shida. Aziza, usiniaibishe mimi nitakumwaga. Katembea na maprofesa, katembea sijui na nani, watoto wa matajiri wote, kasha kuchukua connection za wazazi. Nikaambia Aziza, mimi jamani nakukimbia, sikuwezi. Mambo yako mbona sio maadili, mambo yako nani mauzauza, utakuja kuuawa wewe. Alikuwa haogopi chochote. She's very bold. Yaani kuna wale wanawake ambao namna hiyo wanakuwaga wa machame, wachaga wachaga, yani haogopi kitu chochote, wa machaga wa machame. Yeah, very courageous. Lakini hajawahi kufeli. Sasa sijui ilikuwa ni degree ya chupi au ilikuwa ni degree ya halali. Ila mimi namfahamu Aziza kama Aziza, very daring, very bold, yani ana akili alafu very smart. Tukamaliza chuo best. Aziza nikaitwa hapo UDSM, kafaulu distinction, nikasema Aziza distinction ya kweli ya chupi. Aziza alikuwa mzuri. Hii. Malaika alikuwa mzuri, anafuata Aziza. Sasa Aziza yeye sio mwafkasti, yeye ni natural ile Tanzania. Afu ana shape lake hilo. Hey, balaa. Akipita hivi unageuka. Sasa nikamfundisha na ile feminine yetu ndo balaa. Aziza anapaka perfume za $200 akiwa mwaka wa kwanza. Aziza hajui kupenda. Yeye anajua kupiga. Yaani ilikuwa ni mastermind lile, yani lile. Sasa hivi unaweza ukasimia kazi mtu tunasema lishangingi, toto shangingi. Sasa hivi unasema mishangazi ile ya kujeruhi. Aziza akikuamulia, akikutarget wewe kama unaitwa Juma, mimi nikikuamulia wewe Juma, au kwa mfano sema sasa hivi anamwamulia labda tajiri gani, mimi na ananiambia auntie, nipe miezi miwili naenda kuingia labda kwa Mo, mfano jamani, Zamani Mo, popote ulipo, it's an example because you are the only rich man. Okay. Or let's say tutaje jina lingine basi, tajiri yoyote mjini. Naenda kumvamia labda tajiri anaitwa Robert. Nipe miezi miwili narudi. Aziza alikuwa anapiga kazi, anafanya kazi, anakuletea picha yuko na tajiri, kashampeleka vacation Zanzibar, Bagamoyo. Yeye kutoa alikuwa sio shida, ila alikuwa anatoa kwa akili. Ehe, sisi tumeelewana warembo. Ehe, lakini Aziza akwambia ninaenda kuchukua milioni 200 nakuletea. Aziza anakuletea milioni 200. Anachukuaje? Hilo ni somo lingine. Lipia darasa la feminine. Aziza alikuwa anamuogopa, akasema jamani mimi nafuga jambazi sasa hapa. Maana sasa yani alikuwa hana cha kupoteza. Unajua kuna wale watu ambao huna cha kupoteza, huna wazazi, ushapoteza vya kutosha. Na kifo cha wazazi wake Aziza kilimuuma sana kwa sababu alikufa wakati wako form 6. Tukajua mtoto masomo atapoteza. Kwa kile kifo cha wazazi wake hakumoni, yani hakulia, yani ile kumon, jamani mkatafute dictionary. Sasa nikasema hii hasira hii alionayo Aziza na maisha iko kwenye ile kifo cha wazazi. Sasa hakawa hana cha kupoteza, kwa alikuwa haogopi chochote. Alikuwa very daring na alikuwa yani ana akili very smart. Nikamkalisha chini nikamwambia Aziza, hebu anza kufikiria habari ya kupata kazi. Akaniambia kazi? Mimi niwe mtumwa? Yaani mimi 9 to 5 job? Never. Lakini mimi nakuhakikishia auntie, akaunti yangu I lose milioni 5, na ni kweli. Sielewi alikuwa anapataje yule mtoto hiyo hela. Nikasema huyu atakuja kuwa jambazi, huyu ataweza kutafutwa na serikali huyu.
Mimi simu nikamwambia Aziza, nakurudisha kwenu, sitaki kesi mimi, mama kesi mimi sijui. Nakurudisha kwenu. Lakini wapi? Shangazi ni shangazi tu. Shangazi nipo. Haya, siku hiyo nakwambia kaja akamaliza chuo, wenzake wote wameajiriwa, hataki kuajiriwa. Lakini hajawahi kukaukiwa hata milioni kwenye akaunti. Nikamwambia Aziza, wewe jamani, nini nini jamani? Akaambia sasa anti, mimi naenda kupiga kitu kizito. Napanda ndege, naondoka. Naenda wapi? Naenda Kenya. Nikitoka Kenya, nakaa Kenya wiki 3. Nikikaa wiki 3 huko Kenya, nikimaliza narudi. Nikirudi nitarudi na milioni 20. Ah! Aziza, Aziza nakupeleka mahakamani. Unatoa niache, anaondoka kweli. Nishikie. Unamshikia kadi zake za benki anaenda. Huko anakokwenda sijui anachokifanya, mpendo msikilizaji. Akirudi ni kweli akaunti imejaa milioni 10 ya Kitanzania. Nikamwambia Aziza, watakuita serikali jamani, zile unatoa wapi? Na zingine kazishikilia anapeleka kwa Magomeni, sijui Magomeni wapi huko kwa naishi huko. Mungu anajua atajaza mwenyewe. Nikawafuata ndugu zake, jamani. Aziza akamwambia Aziza, si tumemshindwa. Aziza si tumeongea naye. Aziza hataki kutuelewa. Labda wewe anti yake ambaye kidogo anafanya sleepovers hapa. Na hizo shule zilizosoma yani tumeshashindwa kabisa. Sisi tumemgawia Mwenyezi Mungu. Tumemwacha Aziza. Aziza tulia Aziza. Aziza basi nakwambia. Ile movement zake za hata vieleweki kuingiza ingiza hela akagundulika. Akatolewa nani? Mwanamume wa kumfuatilia sasa huko. Mimi nilivyomwona mwanamume kaja naye siku moja, auntie, auntie, this is my auntie. Akasema, hapa. Nikamwambia hapana, mimi auntie wa rafiki yake, rafiki yake ameenda Uingereza. Oh, akambia, auntie anataka kunipeleka Uingereza. Akamwambia Aziza, Aziza mbona kama ka afande? Hamna auntie bwana auntie. Haya auntie. Auntie. Auntie vimeenda kapelekwa rara rara. Hafanyi kazi. Hajaajiriwa kokote, lakini hela iko kwenye akaunti nasoma. Nikafuata ndugu zake, jamani, huyu mtoto siku hizi ameingia kwenye ujambazi. Kaniambia sijui ndio tunashindwa. Yaani tunashindwa hata kuelewa jamani. Mimi tutakuja kuwekwa ndani wote sisi jamani. Hizi hela mbona ni nyingi sana anapataje? Au anauza madawa ya kulevya? Mbona havieleweki? He. Sasa tunafanyaje? Ah, ongea anti mtu, ongea na ndugu yako. Namjaribu Aziza, niambie mimi anti yako. Ah, mimi nikitoka hapa sirudi Tanzania. Ndo nimeondoka. Aziza wewe huna baba huna mama. Ah, nimechoka. Mimi sitaki kuajiriwa kama mtumwa kwa kapunda. Sasa wewe malengo yako ni nini? Yaani malengo yake ni mbele mbele. Aziza malengo ya mbele. Aziza jamani, Aziza namkumbuka jamani, Mungu jamani. Ai, vizuri havikae. Basi kapata bwana sio kamtoa wapi huko. Mimi kimwangalia sema baba, huyu havuki mpaka. Basi kweli sijaongea hivyo miezi 6 mingi. Hii Aziza sio kaenda kupiga tukio wapi huko, nakwambia ni aibu. Kadakwa mwanamme nakwambia kampenda. Sasa baada ya kufanya kazi mwanamme anaanza kuweka mapenzi kwenye kazi. Sio ndio nini nakwambia. Basi Aziza akaona sasa hapa mjini kashachafua sana. Chafua hali ya hewa Waswahili wanakwambia. Akasema ha, basi yule mwanamme yule nani tunayemuisi polisi raia akaja akaleta mahari, akataka kuleta kwangu, kaambia na ndugu zake kule Magomeni pambana. Kaenda Magomeni, anasema jamani, njoo mchukue tu huyu mwanamke umuozeshe. Ngoja nimlete anti yake na yake Baraka. Nikaitwa pale, Aziza tokea basi, tambua barua. Sitaki. Simtaki mimi, simjui. Wamekataa washenga, wamerudisha. Amesema kufahamu, anambembeleza. Aziza nakupenda mimi, nitakulinda. Mimi nitakufanyia kila kitu Aziza, nimekuelewa. Aziza wewe ndo mke wangu, tutaishi wote, tulia tuishi Aziza, haya maisha tu yana mwisho, acha kutembezana na kimbizana na ume za watu Aziza, mimi nakupenda, nataka kuwa. Akaambia basi sawa sawa, hamna shida, tutaoana, peleka mahari. Akaleta mahari, tukaitwa tena mara pili na kusikiza mahari. Kufika kule kweli mahari kakubali, sawa, namjua nini. Kumbe Aziza na mpango wake kabambe. Basi kasha kata visa, sijui tiketi, kashatumiwa barua na malaika, nitakupokea. Haya, kakata tiketi. Siku nakwambia harusi. Siku ya harusi, yani kwa mfano leo jioni, kesho si asubuhi, kesho si ndo harusi. Kila kitu tushafanya, kitchen party, jamani Aziza wangu, Aziza nimefurahi, umeniheshimisha, wa mama zako, wazazi wako. Kumbe akili anayo kichwani. Anasema ngojeni tu mimi msimtaka niolewe Tanzania nibaki, niendelee kuteseka, subirini. Kumbe kashapata visa muda mrefu, kashakata tiketi muda mrefu, katumiwa nauli na malaika wake. Hajaambia mtu yoyote. Usiku wa leo, kesho ndo harusi nafungwa kanisani. Mwanamume alikuwa Mkristo.
Mwanamume anakuambia amefurahi anampata Aziza. Sasa Aziza mpenzi wake nini na nini, tukasema jamani, Mungu ameingilia kati katusikia maombi yetu. Subutu. Usiku saa 6 napigiwa simu ya nyumbani ya mezani. Anti, Aziza, ni nini mbaya? Niko airport, ndege inaondoka ndani ya dakika 10. Ndo tuna check in hapa. Unaondoka kwenda wapi? Ninaenda Uingereza, nimepewa tiketi, nimeshakata visa, nimetumiwa, nimeshafanya visa, barua wa nani nimeshatumiwa. Nilienda kule ubalozini wakasema hawa familia ni familia bora, kwa hiyo una mahali pa kufikia. Wameniita, wameniambia wamenitafutia chuo cha kusoma, babake Malaika atanisomesha masters. Kwa hiyo niko airport. Nikasema nikija kukuaga utanifungia ndani, utaniambia wewe bibi harusi wa kesho hamna kutoka. Na najua Watanzania mlivyo amueleweki. Niko airport ninakupigia kukuaga, tutaongea nikifika Uingereza. Hey! Hapo sasa usiku tumbo linankata. Shangazi mimi nilipokea bibi mahari pamoja na dada zake. Aziza usifanye hivyo, simu ikakatwa. Sikumuona tena Aziza mpaka amefika Uingereza. Kumekucha mama. Bibi harusi haonekani. Ushahidi simu ya landline, ushahidi simu ya landline. Landline nani anaamini ushahidi? Unaamini maneno. Kufika sasa kanisani ndo nikatokea. Shangazi mtu nimeshaenda kuambia ndugu zake, wakaenda pale kanisani kabla hata hajaingia. Bwana harusi kapendeza jamani. Bibi harusi yetu yuko wapi anaingia? Dada yake mkubwa anatakiwa amtoe. Wakaongea pale, wakamwambia kaka, tunaomba tusamee sana, Malaika amesafiri, ameondoka, ameenda Uingereza. Hey, mwanamume alilia. Sio kuona mwanamume alipenda analia. Mwanamume alilia, akikaa chini alilia. Umekusanya watu kanisani. Magari kutoka huko vijijini Kolomije huko Kishumundu. Wapi wapi sijui huko Mwanza. Analia, nakwambia analia. Nikasema ai, kwa mara ya pili naona mwanamume analia. Tangu mimi nimezaliwa huyu wa pili. Malaika, mwanamume analia, akasema ai jamani, tungekuwa tuna simu zetu za sasa hivi una rekodi tu, unasema ai, huku kumbusho. Malaika nani Aziza akafika kule, kapokelewa vizuri, wakanipigia simu. Auntie Stars tumefika, tumempokea, niko na Malaika, si nini. Nikaambia ulichomfanyia mwenzio, jamani, ulichomfanyia mwenzio huku amelia machozi Afrika. Sitaki hata kuongea. Utakuja pia Afrika Afrika ameshafika huku. Basi Aziza akaa anaishi sasa na Malaika na baba yao John. Yaani ma three mastermind yamekutana. Kasoro Malaika wangu tu ndio kama mtakatifu. Kwa hiyo sasa John akakutana na Aziza, ni kama mtoto wake. Lakini Aziza hachagui. Baba umenizaa. Vituko vilikuwa vinatokea Uingereza huko nakwambia. Mpaka aibu, si baba, si baba mkwe, yani havieleweki. Aziza akaenda kweli akatafutiwa shule akasoma. Kwa hiyo kwa elimu yuko vizuri. Kwa sababu anajua hana urithi mwingine, hana wazazi, ikabidi asome. Huko huko na tabia zake zikaendelea hizo hizo. Akaja akapata kazi kwenye kampuni ya Mwingereza. Akaenda karibu tena. Si unajua tena Watanzania sisi hatusikii jamani, tumepeleka tabia zetu kule. Mke akamfukuza, kumfukuza sasa ile ni familia ambazo zinaelewana. Kwenda kuongea John ananipigia simu. Huyu Aziza amemtoa wapi kimeo? Kama shoga yake na mwanao Malaika. Ah, mwanangu afanani, mwanangu yuko tofauti. Nikamwambia pambana naye mpaka mwisho. Haya, anatafuta Ubritish, anatafuta Ubritish. Sijui nini anataka kuzaa na wa British huko. Ah, apate sijui ya Ubritish. Nikamwambia Ubritish wanagawa bure. Kwani Ubritish huu ni miaka 90? Aya, kahangaika, kahangaika, pata mimba, apate mtoto, mimba imetoka. Jamani alilia jamani. Nikasema hicho kilio hicho ni cha huyu bwana ulimwacha Afrika hapa, umemliza kanisani, ehe, upambane. Hamna bwana, sijui nini nini nini. Akaja akaendelea kuishi kule. Akaishi, kafanya kazi, kapata kampuni nyingine, akafanya kazi. Sasa Aziza yuko vizuri, yani yuko vizuri kichwani. Kwa hiyo wazungu hawaangalia haya makorokosho mengine. Wao wanaangalia nini? Upstairs. So huku Bongo mtantalila tu mnaongeongea. Tunaangalia akili. Basi kufika kule nakwambia akapata kazi. Akawa connected na babu yake Malaika kwa sababu alikuwa very smart. Yaani kwenye kazi, oh, acha tu. Kwa ile masters aliyoifanya ikamsaidia akapata kazi benki inaitwa HSBC, Hong Kong Shanghai Bank, sijui ni nini, something like that. Hiyo benki ni nzuri, ni ya Hong Kong lakini Uingereza ipo. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi, akapanda, akapanda, yani akapanda, yani alikuwa very smart, akapanda kwa muda mfupi, akawa na maisha yake, akawa ameshachana, yani focus, ana focus, ananunua hisa hivyo ili aweze kutulia, apate nini? Apate uraia. Kilicho kiacha Afrika utakilipia. Imeenda, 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 akasafirishwa kutoka Uingereza, akanasafirishwa sasa kufanya kazi nchi zingine. Mara ameenda kwa Hong Kong huko kwenye makao makuu, mara ameenda Malaysia, mara ameenda Singapore, mara ameenda sijui Marekani, mara ameenda sijui wapi. By the time ameletwa, was it Oman? I think Oman. Kama sio Oman ni Qatar. Wakakutana na yule bwana aliyemwachia, aliyemkimbia kanisani. Wameenda kwenye meeting, lakini akawa anafanya kazi huko, nadhani ni Qatar. Yes, Qatar. Qatar. Na yule bwana ameenda kikazi Qatar. Wamekutana sasa. Ndio unasikia milima binadamu, milima ikutani, binadamu tunakutana. Kufika kule, kumbe yule bwana hakuoa bwana. Lakini hakuwa ameshamsahau kabisa. Na kule Aziza alikuwa ameshanenepa, ameshajilisha, amebadilika mpaka kuja kumgundua kwamba ndio huyu. Walisha hook up tena wakati na wachumba wa sijui nini kwenye hizo semina. Yaani unajua Aziza tabia zake zile. Na hakumuonyesha kabisa kwamba yeye ni Mtanzania, akawa ameficha. Nikamuuliza Aziza, kwani wewe huyu kaka hukumkumbuka? Akaniambia na yeye alibadilika, lakini jina yani na yani hivyo yani akawa ameshabadilika, na aliyebadilika sana alikuwa gani Aziza. Mwanamume, lakini sasa naye alikuwa ameshabadilika kwa sababu ilikuwa ni vijana vijana, yani ile ameshanenepa, ameshakuwa, lakini hakuwahi kuoa. By the time anakuja kujua kwamba huyu mwanamke ndio Aziza, yule mwanamume hakutaka kumuonyesha Aziza kwamba amemshtukia. Kwa hiyo alichokifanya alimfanyia umafia, akamwekea kitu kizito, kwa sababu alikuwa anarudi kesho yake, anarudi Tanzania. Huyo baba anarudi Tanzania kuendelea na kazi. Na nani Aziza alikuwa kule Qatar kikazi. Wakasema mimi nitamwekea na kitu kizito, kama alivyoniacha kanisani nimlize, na mimi nitamliza regardless. Kwa kama amemwekea kitu kwenye chakula. By the yani kitu kama wa Nigeria wanasema kama voodoo, si voodoo, juju, yes, juju. So by the time nani anakula akalala, yani akalala, yani akalala, yani akalala masaa mengi, yule akaondoka akarudi Tanzania. So by the time hotel wanabisha hodi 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 kwenda kumrescue Aziza, kumpeleka hospitali, zile hospitali zetu za matajiri, si unajua tena. Aziza ameshapoteza kizazi, dawa zimeenda zimemharibu, yani kama wamemuokoa tu maisha. Basi nafahamu zikapotea, ikabidi wampeleke Uingereza, akaenda kukaa kule kwa kina Malaika, akawa kama akili zake zimekuwa zimechanganyikiwa, ikabidi wampeleke kwenye hizo nyumba za watu waliochanganyikiwa. Sisi tukawa tunaenda tunamtembelea na bibi Malaika, tunaenda tunamtembelea Aziza, jamani Aziza, mpaka akaja akakaa vizuri. Ndo the time naongea naye sasa, Aziza ilikuwaje, ndo memories zinaanza kurudi. Nikamwambia haukushtuka kabisa kwamba huyu alikuwa ni fulani? Akaambia no, sijawahi. Asa ile pain nataka kuja kulipiza kisasi, ile pain, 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 ile pain kana mtafuna, utampata wapi Tanzania? Kwa sababu hatuwezi kumjua anapatikana wapi. Ile ikawa inamtafuna, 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 akaja akafariki, akadondoka tu ghafla. Ikawa kina Malaika. Akadondoka, yani ile, yani Aziza alikuwa very determined. Akikwambia mimi naenda kukuletea mtu fulani, yani unaweza kusema huyu ni usalama, na anamleta. Yaani kama mke wa Farao, mtoto wa Farao. Nileteni Yohana Mbatizaji kwenye sahani, anaenda nakuletea. Anakata mauno anamleta. So ile kwamba anashindwa sasa kurudi nchini kumtafuta huyo mpuuzi aliyemharibia maisha, kwa sababu alikuwa ameshaji establish mimi na hiki na hiki na hiki na hiki, na nataka nikae hapa hapa Uingereza, nimeshatengeneza maisha yangu, nataka nizae, nipate mtoto, niweze kupata uraia na nini na nini. Yule mwanamume akaenda kamlisha mavitu ambayo akaenda karibu uzazi wake. Kwa na hasira sana, nataka nirudi sasa anti, narudi Tanzania, nataka nije nimuonyeshe kwamba mimi ndo British, mimi nishakuwa British. Sasa ile uwezo na nini na nini kurudi ikashindikana, nadhani na memory ikawa inaenda inarudi inaenda inarudi, akaja kaanguka pap, nadhani huo msongo wa mawazo, akaja akafariki. Ndio ikawa mwisho wa Aziza wangu nchini Uingereza. Wakazika huko huko. Sasa hana wazazi tena huku, ikabidi ndugu zake wapande kule waende. Akawa ameshaandika will kwamba mimi nikifa naomba nisizikwe, nichomwe. Kwa hiyo wakaenda wakamchoma, wakarudi na majivu Tanzania, wakaenda wakaizika kule walipolala wazazi wake, kule mkoani walipolala.
Ndio ikawa mwisho wa Aziza, smart girl, fine girl, lakini ndo hivyo, hakuna nini maadili, ujielewi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Tuonane tena wiki ijayo kudiscuss feminine mwingine alivyotoboa kimaisha na regardless. Watu 150, niletee watu 150 tuingie part 3.